Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayyikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma, si mwingine Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, vipenzi vya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na wahusieni pamoja nikihusia nafsi yangu katika suala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumwogopa Mwenyezi Mungu ndiko kufanikiwa kwa maisha yetu ya sasa hivi, maisha yetu yajayo, maisha yetu mpaka siku ya Kiyama yako katika kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kumhofu Allah ndiko kwenye kufanikiwa kwa kweli. Na yule ndani ya nafsi yake hana hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huyu mara nyingine huishi kama mnyama, kwa sababu anaishi kwa matamanio ya nafsi yake. Lolote analoliona ni sawa, Mwenyezi Mungu amelikataza, hakulikemea, basi yeye hulifanya. Ile amri ya Mwenyezi Mungu iliyoamrishwa yeye huipinga, na yale ambayo Allah aliyoyaruhusu yeye mara nyingine hayafanyi. Ikhwani, sisi ni jukumu letu kumshukuru Rabbu Jalla Jalalu kwa mapenzi na hisani yake na huruma yake kutufikisha katika hizi nyakati ambazo tuko mimi na wewe leo. Sangine wasikiliza hii video na mimi nikawa nazungumza hii katika hii video, basi hii ni huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, tupo katika masiku 10 ya Dhulhijja. Masiku haya anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika masiku bora duniani hakuna masiku bora kama masiku 10 ya Dhulhijja. Masiku haya ndugu zanguni, wapenzi watukufu, ubora wake yani sijui yameelezwa kwa ukubwa kiasi gani, kiasi ambacho si masiku ambayo ya kuyachezea. Ma min ayamin, hakuna masiku bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dunia hii kama ni masiku ya Dhulhijja. Alafu wapenzi watukufu, mkae mkijua kwamba katika ile miezi minne iliyotajwa miezi mitukufu, Ramadhani haupo. Lakini huu Dhulhijja ni miongoni mwa katika ile miezi mitukufu. Sasa si miezi hiyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema msidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo, ila Ramadhani imepata utukufu kwa sababu ndani mwe kuna kitu adhimu kilikopo kikiteremka ndani ya mwezi huo, na si nyingine ni Qur'ani tukufu. Imeutia sharafa ule mwezi. Si hivyo, ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna siku moja, huo usiku ni mkubwa sana, umetia utukufu masiku yo mwezi mzima. Lakini katika miezi mitukufu ambayo imetajwa kwa mfululizo miezi minne mitukufu, Ramadhani haukutajwa. Watukufu wa Islamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi ofa. Allah huwa ana ofa zake, na Allah anapotupa hizi ofa zake tusizichezee, tusidhulumu nafsi zetu katika miezi hiyo. Mungu anasema tufunge kibwebwe, tufanye zile amali ambazo zitatusogeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo kufunga, ikiwemo kutoa sadaka, ikiwemo kuchinja. Allahu Akbar. Katika masiku yale ambayo yatakuwepo miongoni mwa masiku ya Idi, kuchinja kwa wale wenye uwezo. Alhamdulillah, wewe kama unapokaa unajua watu wote wana uwezo, tuma sadaka yako tuchinje sisi kwa niaba yako. Huku kuna watu wanahitaji, siku ya Idi inafika, mtu sio kunywa kula nyama, kile chakula chenyewe tu cha kufurahi siku ya Idi mtu hana. Alhamdulillah, kuna baadhi ya waumini, Mwenyezi Mungu ajaze kheri, wanakumbuka na wanalijua hilo. Alhamdulillah, wanafanya hayo majambo. Na wewe waunge mkono hawa watu shekhe, kuchinja kimbuzi kimoja ukapata thawabu kwa kila unywele mmoja. Huu ndio mwezi kama mwenye maradhi anatakiwa achinje sana kwenye mwezi huu. Ile sadaka yake ya kuchinja iambatanishe katika mwezi huu, kama na maradhi, kama na husda, kama na nini, kwa sababu kila unywele mmoja utakuwa unalipa thawabu.
Na mwenye kufunga miongoni siku ya Arafa, Allah Subhanahu wa Ta'ala humsamehe madhambi yake ya mwaka mzima na madhambi yajayo ya mwaka na madhambi ya mwaka yaliyopita, Allah humsamehe. Ndugu yangu mtazamaji, kuna mambo mengi sana katika huu mwezi, ila kikubwa zaidi mbele tunakwenda kutakuwa na yaumul Eid. Siku ya Eid kuna watu Mwenyezi Mungu amewatahini hata kile cha kukila katika siku ya Eid hawana. Unaonaje akipata nyama japo kilo 3, kilo 4? Na Mungu ametupa uhuru katika kuchinja. Umeshindwa ngamia, chinja ng'ombe. Umeshindwa ng'ombe, basi chinja mbuzi. Subhanallah, mbuzi 150,000, 120,000, 100,000 unapata, 90,000 unapata. Kwa ajili hiyo ndugu yangu mtazamaji, wewe unayosumbuliwa na hasad, unasumbuliwa na husuda, unasumbuliwa na aini, unasumbuliwa na maradhi, huu ndio mwezi wa kuchinja. Wahitaji wallahi wapo tele, wapo tele wahitaji, tunawajua kwa macho. Wewe huko ulipo saa nyingine muhitaji hamna, hata ukimpelekea nyama anaona kama vile unamfanyia istizai tu. Inawezekana kuna watu wanaishi sehemu tofauti tofauti, aidha Tanzania hii yeye anaishi sehemu mtaa anaoishi, eneo analoishi, wote amezungukwa na matajiri watupu. Hata wakumpa ili aseme chinja, achinje nyama apeleke kwa jirani 1 2 3, hamna. Basi toa sadaka yako. Sisi tunawajua watu wasiojiweza. Kama mlivyofanya mwezi wa Ramadhani, mlituma pesa tukapata, tukanunua mchele zaidi ya kilo 200 tukapeleka kwa wahitaji. Wameshukuru, wameombeni dua nyinyi. Na si tu kufanikiwa katika maradhi, mtakuja kufanikiwa hata siku ya Kiyama, siku ambayo Allah anasema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Una sadaka yako ya kuchinja au sio? Basi tutumie sisi, tutawapa wahusika ambao wanaohitajika nyama siku ile ambayo nao wafurahi siku ile ambayo siku ya kuchinja. Mbuzi, kondoo, Allah amekuruzuku kondoo wawili, kondoo watatu. Si mbaya pia ukaweka na mchele, ukaweka hata mchele japo mtu anachukua nyama kilo 2 au kilo 1, anachukua na mchele japo kilo 5, naye akafurahike na watoto wake. Ndugu yangu mtazamaji, ni nasaha fupi nilikuwa nataka nikupe ndugu yangu mtazamaji katika haya masiku 10. Ni masiku haya toa sana sadaka. Masiku haya omba sana dua. Dua inakubalika katika masiku haya. Mtu anakufanyia hasad, anakufanyia ushirikina, anakufanyia ufedhuli wa sampuli yoyote ile, basi huu mwezi muombe sana Mwenyezi Mungu, kama ni uadui aurejeshe kwake mwenyewe huyo anayekufanyia uadui. Kama ni ufedhuli aurejeshe kwake mwenyewe huyo anayekufanyia ufedhuli. Ndugu yangu mtazamaji, ni mimi ndugu yako Maalim Shabani. Nasaha fupi zichukue hizi zifanyie kazi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.